Mi nasema kama ingewezekana usapoti Mkisii atoke Nyanza, kwa sababu ukisapoti mtu kutoka upande mwingine hapo umetutupa, na hapo tutajua sasa hauko na sisi. Wakikuyu walikuwa na kudanganya, Wakikuyu walikuwa na kudanganya ati watu wakusupport. Wakikuyu hawakukupigia kura hata moja, walikuwa na kudanganya tu. Hata vile unaona vile unatafuta hiyo kiti, hakuna Mkikuyu ana support. Wanataka wanasema uungue kila kitu, lakini tunakuombea hiyo kiti upate, uendelee na kuwe mkubwa wa Ruto, usimamie Ruto na ile mikataba yote, ile vitu anafanya unamulika. Kama ni pesa inatoka ng'ambo inakuja Kenya, uifuatilie. Kama ni maendeleo uifuatilie. Sasa huwezi jua ni nini ilifanya ukakosa kiti hapa Kenya. Mungu akafungua njia upate nchi za nje. Tunakuombea mazuri, hiyo kiti ukipata ukumbuke watu wako na usisahau kusupport mtu kutoka Nyanza. Kwa majina naitwa Daudi Bosire, mkaaji wa Nakuru West, bunge la Manyatta. Kitu nilikuwa nataka niseme ni juu ya mzee Baba Raila Amolo Odinga. Kama Baba Raila Amolo Odinga umefanikiwa, unaenda kupata hiyo kiti, usiende urale, ukumbuke watu wako. Tulikuwa nyuma yako, tulipigania mambo ya maandamano, wenzetu waliuliwa wakati tulikuwa maandamano. Sasa baba, ukifanikiwa ukikuwa huko, lazima usapoti mtu kutoka Nyanza. Usiseme sasa umekosa hiyo kiti ukosa kusapoti kutoka mtu kutoka Nyanza. Mi nasema kama ingewezekana usapoti Mkisii atoke Nyanza, kwa sababu ukisapoti mtu kutoka upande mwingine hapo umetutupa, na hapo tutajua sasa hauko na sisi. Kitu ingine nilikuja kugundua nikajua ya kwamba Wakikuyu walikuwa na kudanganya. Wakikuyu walikuwa na kudanganya ati watu wakusupport. Wakikuyu hawakukupigia kura hata moja. Walikuwa na kudanganya tu. Hata vile unaona vile unatafuta hiyo kiti, hakuna Mkikuyu ana support. Wanataka wanasema uungue kila kitu, lakini tunakuombea hiyo kiti upate, uendelee na kuwe mkubwa wa Ruto, usimamie Ruto na ile mikataba yote, ile vitu anafanya unamulika. Kama ni pesa inatoka ng'ambo inakuja Kenya, uifuatilie. Kama ni maendeleo uifuatilie. Usiende huko ulale, ufikirie tumba yako, fikiria wa Kenya. Sasa huwezi jua ni nini ilifanya ukakosa kiti hapa Kenya. Mungu akafungua njia upate nchi za nje. Tunakuombea mazuri, hiyo kiti ukipata ukumbuke watu wako na usisahau kusupport mtu kutoka Nyanza. Hiyo ndio niko na hayo peke yake. Asante sana.